Nilipofika kule michongo na yenyewe ambayo ilikuwa nimekusudia kabisa au michongo ambayo ilikuwa nimepewa connection, ikawa michongo ambayo imefail, yani kiasi kwamba nikawa nipo tu ile michongo, nikawa sina hata kazi na nini, lakini katika kujitafuta, kujipambania, nikaona sio kweli, so ni uongo kurudi Bongo, unaona eh?
Mm.
Kurudi tena huku kuja nini kuforce tena mazingira huku inakuwa ni sio kweli. Inabidi sasa ni force katika harakati za kule, katika kujichanganya na nini huku na huku, yani kikweli kwamba sikutarajia au sikuwa na matarajio ya kwamba naweza nikakutana na mzee Baba P Diddy mwenyewe, lakini ilikuwa ni kama ni ndoto au surprise, mtu huwezi ukaamini, lakini inabidi uamini kwamba nimekutana na P Diddy live, na pia ni mtu ambao tayari nimeenda kwake, nikawa mfanyakazi wake.
Mm.
Mi kwa kweli niseme uwazi kwamba nilikuwa ni houseboy hapo nyumbani kwake, nilikuwa nafanya fanya tu kazi za home na nini, unaona eh. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona kuhusiana na P Diddy, kwa hiyo naelewa kila kitu na najua kabisa yes, jamaa ni mtu ambao ni mkarimu, ni mtu ambaye alinisaidia kutokana na nilipata wadau ambao waliweza kuniconnect, na pia huyo na pia P Diddy mimi namkubali sana, ni mtu ambaye alikuwa namkubali tangia kitambo. Kwa hiyo ilikuwa so kawaida kwamba kukutana na mtu mkubwa kiasi hicho, lakini ukiwa mbele bwana, ni vitu ambavyo vya kawaida tu. Yes, kama vile huku Bongo ukikutana tu na ukikutana na star, kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo sio vya kawaida, lakini inabidi uchukulie ni sehemu ya maisha, sehemu ya kupambana utafutaji. Yes, kwa hiyo nimekaa kwa P Diddy ni ndani ya muda mrefu sana, nimechill pale kwa P Diddy, nimekaa, ni mtu ambaye mkarimu, ni mtu ambaye ni yuko happy.
Na wasanii waliokuwa wanafika kwenye huo mjengo wa P Diddy walikuwa ni Waafrika tu au mchanganyiko?
Yes. Hapana, unavyojua hiyo ni worldwide mzee, kwa hiyo ni huko ni duniani.
Walikuwa mchanganyiko.
Yes, kwa hiyo ni wasanii ambao ni tofauti tofauti ambao wanatoka kwenye mataifa mbalimbali.
Na
So kwamba labda ni Wamarekani tu, hapana.
ni
Yani kule ni everyday kwa sababu jamaa ana studio ndani. Yes, ndani ya mjengo kuna kila kitu, kuna studio, kuna everything, vitu ambavyo vinahitajika kuhusiana na muziki. Kwa hiyo so yuko fresh.
na ni kweli Burna Boy alifika kwake.
Yes. Yes, Burna Boy, yes, okay, Burna Boy. Yeah, wasanii wengi sana, yes, kutoka kuna Jamaica, wapi, Ubongo, huku nini, Nigeria. Yes, ni wasanii wengi sana ambao tofauti tofauti.
Unazungumziaje rumors ambazo zinaendelea mitandaoni kuhusiana na alivyokuwa akivifanya, na ni kweli au sio kweli, kama ni wewe ukiwa ni moja ya watu ambao walikuwa wakiishi ndani ya hilo mjengo wa P Diddy?
Ndio. Ya, hilo swali ni gumu, lakini inabidi tu mtu na niliweke wazi kwamba hilo bwana ni swali gumu sana kumuuliza mtu, lakini ni kitu ambacho nahitaji kwamba kuambia watu kwamba bwana, hiyo issue ni kweli kabisa, ni mshikaji, hizo ndo harakati zake, na pia ni wasanii wengi ambao wanakuja na naona kabisa mshikaji anavyofanya hizo issue. Ni issue ambazo anazifanya ile kimya kimya sana, hata mimi mwenyewe pia hizo issue nishakutana nazo. Kwa hiyo ni issue ambayo iko real, sio kuna kwamba issue ambayo haiko real, hapana, issue ambayo iko kabisa real, unaona eh? Kwa hiyo ni ukweli kabisa jamaa, hizo ndo pimishe zake na hizo ndo harakati zake ndo anafanyia wasanii.
Wewe ukiwa kama moja ya wafanyakazi wa P Diddy, ni kweli kwamba wote waliokuwa wakiishi au wageni waliokuwa wakifika pale hawaruhusiwi kupiga picha au kurekodi video ndani ya hiyo nyumba ya P Diddy?
Yes, ukiwa mfano ukiwa nje ya hiyo area, ukiwa nje, ukiwa maeneo hayo nje, unaruhusiwa kufanya chochote, kushuti, kufanya chochote, unaona. Lakini ukishaingia ndani ya mjengo, utaratibu wake unakuwa jamaa hahitajiki vitu kama hivyo, mfano kama kushuti, kufanyaje. Sijawahi kuona the way hata yeye mwenyewe yuko na washikaji au yuko na wasanii akishuti video mle ndani, sijawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo vya ndani vinakuwa ni inakuwa ni siri, yani inakuwa ni kama siri, yeah, haihitajiki kabisa mtu ashuti au upige picha au ufanye jambo lolote la mle ndani.
Yes, sijawahi kuona.
Labda ni kwa nini wewe unavyohisi ni kwa nini hahitaji watu warekodi video au picha?
Sijajua, huenda ni utaratibu ambao yeye kajiwekea. Unajua kila mmoja na utaratibu wake, na mimi pia siwezi kujaji sana kwa sababu mimi ni mwajiriwa, na mimi yani naangalia mimi kitu ambacho kimenipeleka, unaona eh? Yes, mimi nilikuwa naangalia zaidi kufocus kuhusiana na life, kutokana na life najua jinsi gani nilipotoka, kwa hiyo nilikuwa na focus sana na mambo yangu, lakini mambo mengi ya wasanii na nini, watu mbalimbali, watu tofauti tofauti nilikuwa nawaona ndani.